Hamasa kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, dimba ni Benjamin Mkapa, Simba akimkaribisha Young Africans hii leo.
Wacha waongee,
Wanalunyasi wanaita ni siku ya biriani la dabi ya Kariakoo. Hamasa hii ili kuhamasisha wana Simba kununua tiketi kuelekea mechi hiyo dhidi ya mtani wao Young Africans Sports Club. Hapa kama unavyoona wana Simba kidedea kimewaka, biriani la kuelekea dabi ya Kariakoo. Mwakitalima naye yupo hapa anaendelea kuliamsha mwenyewe kuambia wacha.
wacha waongee,
Mimi naitwa Jadu, nipo na Wilvin.
watachana mkeka, wacha waongee, watachana mkeka, wacha waongee mama, watachana mkeka na
Yes. Unawaambiaje Mwakitalima? Na Mwakitalima. Wacha waongee, watachana mkeka. Hii ina maana gani?
yani tunasema wacha waongee, wapige sana midomo, lakini muda ukifika watachana mkeka.
Leo ndio siku ambayo lile biriani na dabi ya Kariakoo linaanzia hii leo.
Ya.
Zungumza, waambie wale ambao hawaelewi elewi kinachoendelea hii leo ni nini.
Leo tunakwenda kufanya hamasa kidogo, alafu tunakwenda kula biriani. Unajua Simba yale mambo ya pila biriani, pila minyamanyama, tunaanza nayo leo. Tunakwenda kula biriani, na sio biriani la kitoto. Biriani lina minyamanyama, lina miaiyai, biriani limesimama. Tunakwenda kwa Fetete biriani. Unaona hamasa hii? Wote wanakwenda kula biriani, hata nyie waandishi wa habari mnakwenda kula biriani.
Yaani tukale biriani.
Twendeni mkale biriani.
Ili biriani inaashiria nini kuelekea mechi ya mtani?
Tuna shida. Tuna shida na pointi 3. Tuna shida nao Yanga. Tuna shida na ubingwa. Yaani tuna shida na hivi vitu vitatu. Tuna shida nao wao, tuna shida na ubingwa, tuna shida na pointi 3.
Mna shida na wao, mna shida na ubingwa, mna shida, maana yake hawana pa kutokea.
Yaani tuna shida nao, tuna hasira nao, tuna hamu nao, tuna muhaho nao.
Hivi Mwakitalima, ulikuwa ukimwona Gamondi akija kwenye mechi zenu na bado unasema mna shida nao, hauogopi hata kidogo?
Hata siku moja hatuogopi, hata siku moja. Tuna shida naye sana, hatumuogopi mtu. Angekuja hata mazoezini, hata mazoezini angekuja tu, aje tu.
Angekujaje?
Anapenda kuiona. Yaani yule amefurahiwa na jezi ya mnyama, amefurahiwa,
Yeye mwenyewe kafurahi.
amefurahiwa na watu, amefurahiwa na Kibu D kuwa mgeni rasmi.
Watu wamefurahi kumuona Kibu ndo mgeni rasmi.
Hatari sana.
Wewe kwako hii ipoje?
Mimi nadhani mpambe wa Kibu Dennis anaweza akawa Jean Baleke.
Anaweza akaje Mbaleke?
Ndio atakuwa mpambe wa mgeni rasmi. Yeah.
Hii sasa hii kuelekea dabi ya Kariakoo. Mheshimiwa, lazima tuseme mheshimiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi ni Kibu D.
Kibu D.
Kibu Dennis.
Yeah.
Hii inaashiria nini kwa upande wako wewe?
Tunamkaribisha Kibu D. Na hata watu ambao hawajanunua tiketi wanunue tiketi sasa. Hata walioko mikoani wapande mabasi kesho, waje kesho kutwa, waje. Hichi Kigoma hichi kinapatikanika adimu sana kwenye vilabu vyote vya Tanzania. Simba peke yake ndio utapata burudani ya namna hii.
Na tumeambiwa mgeni mwalikwa baada ya mgeni rasmi ni General Moses Phiri.
Moses Phiri General. Yeah.
Huyo mamba ana balaa kweli kweli.
Hatari. Tusubiri tu, ana jambo lake. Sasa najua siku ya dabi watakuwa wanahangaika na jenerali. Kumbe wamemsahau mtu anaitwa Putin Saidio Kanuti, maana naye anapiga vichwa hatari.
Alali anamjua.
Wamemsahau Enoki Inonga Baka. Wamesahau Enoki hatari.
Inonga Baka.
Wamemsahau kwamba kuna Luis Jose Miquissone.
Konde boy.
Wamesahau kwamba kuna Papa John Bocco Adebayo.
Eliki Mligo. Mambo ni balaa siku hiyo.
Bana, tukutane kesho kutwa. Mpira uchezi chumbani wala jikoni, tukutane Lupaso mpaka saa 2 usiku. Kuna watu watakuwa wamelala na viatu.
Kwa shughuli leo ni biriani.
Leo biriani.
Biriani. Wewe mwenyewe utalishughulikia.
Tukutane huko Fetete biriani pale. Kwenye kisinia. Kwenye kisinia.
Huyo ni Mwakitalima, shabiki wa Simba Sports Club akimaliza hivyo. Hii ni kuelekea katika uzinduzi wa hamasa kidogo Kuelekea dabi ya Kariakoo. Biriani la dabi linafanyika pale Temeke Mikoroshini hii leo siku ya Ijumaa, Yaumul Juma, siku tulivu na hamasa zimeanzia hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Kama unavyoona wanalunyas hawana dogo, wanalunyas wanafurahia, wanasherehekea. Hii ni kuelekea siku ya Jumapili, majira ni 11 kamili, dimba ni Benjamin Mkapa, dabi ya Kariakoo. Ile hamasa ya biriani inaanzia hapa nje kuelekea katika siku hiyo adhimu ya dabi ya Kariakoo.